Jana jioni na sijazipitia kwa kina na kuzifanyia tathmini. Kwa hiyo kimsingi sifikiri kama itakuwa busara kusema kwamba nina position hii kwa sababu sijafanya kazi yangu ya kufanya tathmini sawa sawa. Hilo lilikuwa moja. Lakini la pili, mimi naamini kama bunge limefanya uamuzi huu, basi lina mamlaka ya kufanya maamuzi hayo na lina sababu zake. Lakini kimsingi nilikwenda katika kamati tukazungumza, na mimi nafikiri kama imekwenda kwenye plenary, basi kuna kila sababu ya kufanya yale mazungumzo yetu kwenye kamati yawe wazi kwa kila mtu, ila kila mtu ajue nimeulizwa kitu gani na nimejibu kitu gani, ili kila Mtanzania aweze kufanya tathmini yake. Halafu then unaweza kupima kwamba hili lilipofikia ni sawa sawa au si sawa sawa. Kwa hiyo rai yangu ilikuwa ni hiyo tu, kwamba ile Hansard ya kamati ya maadili iwekwe wazi, kila mtu aone maswali gani yaliulizwa na majibu yalikuwa yapi. Hiyo ndio ilikuwa rai yangu tu bwana.
Na CAG, bunge kutoshirikiana na wewe kama walivyosema kwamba hawatoshirikiana na wewe, hii hasa ina tafsiri gani kisheria? Ni kwamba sasa ndio mwisho wa nafasi yako?
Umeniuliza kisheria, na wewe mimi si msema wa sheria, siwezi kujibu swali hilo kwa kweli. Lakini katiba inanipa mimi majukumu ya kufanya, na majukumu yake vile vile yale yanatekelezwa na bunge. Kwa hivyo kama bunge limeamua kwamba halitafanya kazi na mimi, ni vigumu sana kutofautisha mimi na ofisi, kwa sababu katiba inahitaji ofisi yangu na haihitaji National Audit Office. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zito sana hilo, na kama nilivyosema linahitaji tathmini kali ya watu ambao wana maturity kutazama athari zake ni zipi. Sasa tukifanya maamuzi ambayo hatujatazama athari zake, inaweza kuwa tatizo kubwa zaidi badala ya kuwa solution. Kwa mimi nafikiri tukae chini tutazame, alafu tuone athari ni zipi, ili kuepuka matatizo ambayo tunaweza kuyasababisha. Lakini naamini mimi kwamba kuna watu wenye busara na probably wametumia busara zao. Wasiwasi wangu ni kwamba huenda likawa litakuwa tatizo kubwa zaidi kuliko ambavyo linaonekana sasa hivi,
Kwa nini unaamini hivyo kwamba huenda likawa ni tatizo kubwa zaidi tofauti na inavyoonekana sasa?
kwa sababu technically tunaweza kuwa na constitutional crisis, kwamba ripoti zimeshawasilishwa kwa rais na mimi siwakilishi ripoti bungeni. Kwa hiyo rais atasababisha ripoti zile ziende bungeni katika siku 6 zijazo, na kama bunge likikataa kuzipokea, hilo ni tatizo kubwa zaidi, ni contempt hiyo. Kwa hiyo wasiwasi wangu ni huo, na zikishawasilishwa bungeni zinakuwa public documents, mimi ninapata fursa ya kuzungumza, na hilo pia linaweza kuwa tatizo. Kwa hiyo tafsiri ya kwamba hatutafanya kazi na CAG ni tafsiri pana sana, inatakiwa tuijue vizuri. Sasa kama nilivyokuambia mwanzo, mimi sijapata hizi habari kwa uhakika, nitazitafuta leo, nitaongea na watu wangu, tutajua, halafu tutafanya tathmini kitu gani tunaweza kufanya. Labda
Na unafikiri labda unaweza kuchukua maamuzi magumu kufuatia hatua hiyo ya bunge?
mimi sina maamuzi yote ya kuchukua bana. Mimi tunachokifanya mara nyingi hapa ni kufanya dua tu basi, kwamba watu waongozwe vizuri, wafanye maamuzi ambayo yana faida na nchi hii basi. Lakini mimi sina kitu cha kufanya. I'm just na constitutional duty zangu, nitaendelea nazo, nitaendelea kuzitekeleza.
Katika kile ambacho ulitiwa kwenye kamati ya bunge ambayo wengi hatufahamu na wewe ndio unayefahamu, unafikiri unajutia wakati mwingine ukitafakari kuhusu kile ulichokuwa umesema katika moja ya chombo cha habari huko nje, kama ulivyoambiwa kwamba umedhalilisha bunge, kwamba bunge ni dhaifu?
Mazungumzo hayo yote yalifanyika katika kamati na majibu yalitolewa katika kamati. Rai yangu ilikuwa tafuta Hansard ya kamati, ukiipata utaona maswali yalikuwa yapi na majibu yetu yalikuwa ni yapi bwana.
CAG, tukushukuru sana kwa muda wako, hasa kwa ushirikiano wako katika haya na kuweza kufafanua hasa yale ambayo yanahusu kikatiba kuhusu hatua hii na mgogoro ambao unaweza ukatokea kikatiba pindi mambo endapo yatabaki kuwa hivi.
Nashukuru sana Bwana Gabriel, thank you very much.
Asante sana.